Kenya,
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 Oh yes, my Father.
majirani zetu.
our neighbors.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise Jesus.
Unajua ukiangalia Kenya na Tanzania ni kama ni kitu kimoja eti?
You know, when you look at Kenya and Tanzania, it's like one thing.
Ha? Ha? Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus help.
Yesu nisaidie.
Kenya kuna changamoto.
In Kenya, there is a challenge.
Na changamoto iliyoko Kenya
And the challenge that is in Kenya
inatokana na pale Ikulu.
comes from the palace.
Pale juu.
The palace.
Pale juu.
The palace.
Mungu siku zote ni Mungu mwaminifu.
God always is a faithful God.
Sema Yesu nisaidie.
Say
Yesu nisaidie.
Siku zote ni Mungu
Jesus help me.
Mwaminifu.
Always he is a faithful.
mwaminifu. Na Mungu ameagana na utawala
And God has a life with the rulership,
yenye dhamana ya kuiongoza
with the value to lead.
Kenya. Lakini kuna vitu au kuna kitu kiko pale Ikulu.
But there is something that is there in the palace.
Hebu sema pale juu.
Pale juu.
Pale Ikulu
Pale.
Then that
ambacho rais wa Kenya,
the president of Kenya,
Rais Ruto anaijua sio sahihi na sio kizuri.
the president of Kenya knows it. It's not good and it's not right.
Unanielewa vizuri?
You understand?
Very clear.
Eh?
Yes.
Unanielewa ninachokisema?
Do you understand what is?
Yes, Father.
Eh?
Yes.
Eh. Mimi ni nabii wa baraza.
I'm the prophet of
Ndio.
Wamekaa wakaongea wakasema hapana, tusiguse kwa maslahi ya taifa, kwa sababu ni nembo ya taifa.
they have said. They spoke. They said, let us not touch
Mungu ameniambia sio nembo, ni uangamifu wa hilo taifa.
because it's not a sign, it's the destruction.
Akiendelea kuacha
If we keep on living it,
hilo taifa litaporomoka kiuchumi na utawala wake utakuwa mgumu sana.
that nation will deteriorate and his rulership will be so minor.
Sikiliza nikusaidie kitu kimoja.
Listen, let me help you one thing.
Mungu anapompa mtu neema ya kwenda sehemu fulani, anahitaji kufanya kazi na huyo mtu ili pale pawe maskani ya Mungu na sio maskani ya adui.
When God gives a person to go to a certain place, he wants to work with that person. So that place is the dwelling of God, not the enemy.
Oh yes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Lakini pale unapoingiza uoga,
But when you
maana ya Mungu kuwa pamoja na wewe inaisha, na nguvu yako mwenyewe haitakusaidia.
the meaning of God to be with you finishes, and your strength is not sufficient.
Kwa hiyo tuombe sana Wakristo, tuombe sana, tumuombee mtawala aliyepewa dhamana awe na ujasiri wa kufanya au wa kuondoa kisichofaa kilichoko pale Ikulu.
So let us pray. Let us pray. Let us for the ruler so as have to do or remove what is unpleasant that is in the palace.
Kuna madhabahu pale na anajua, na watumishi wameenda wakaomba aliyowapeleka na hawajatoa.
There's an altar there, and he knows. And the servant of God have gone there, and they have not removed it.
Shetani harembu yapakwi rangi.
The devil is not sugar-coated.
Sema amina.
Amina.
Say amen.
Mimi ni Prophet Jackson.
Oh yes, my Father.
I am prophet.
Nilinena kwa habari ya yeye kuwa rais
Oh yes.
I spoke concerning him
mwaka mmoja kabla na ikatokea hivyo hivyo.
and it happened.
Oh yes.
Sasa Mungu amempa nafasi, atafanya naye kazi, lakini tumuombee kwa sababu amekosa udhubutu wa kuondoa kisicho faa pale juu, na matokeo yake rais mstaafu atapata sauti
Now God has given him a chance. He will work with him. But let us pray because they have lacked the dare to remove the unpleasant. They on top. And the result, the past former president will get voice in that nation.
kubwa sana kwa ajili ya taifa, na wakati wake wa kuongoza itakuwa ni mgumu sana.
And this time of leadership will be so hard.
Usipomuondoa shetani atakutawala.
If you do not remove the devil, it will reign over you.
Nisikilizeni kwa makini, na macho yenu mnayo mtayaona, na masikio mnayo mtasikia.
Listen, and you will hear.
Mkiona aliyetoka ana nguvu, kuna chake pale juu kinampa nguvu.
See the one who there is his own there on top giving him power.
Pale kuna uozo, kuna kitu kibaya pale.
There is something bad there.
Na mimi siogopi, hata akiniita leo najua ilipo.
And I'm not, even though he called me today, I know where it is.
Amina. Ongeza makofi kwa Yesu. Deeper, my Father. Reveal it.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Yesu nisaidie.
Sisi au mimi Prophet Jackson
Or I prophet,
Oh yes.
ninajua kazi yangu niliyopewa duniani,
I know the work that I've given
Ndio.
na niko tayari mtu anifanye chochote kwa sababu ya hii kazi.
and I'm ready for anything
Oh yes.
Huwa mimi sizunguki kitu, nanyoosha ilivyo.
I do not corner. I am straight.
Amina. Glory to Jesus.
Mungu anafanya kazi.
God works.
Na Mungu yupo.
And God is God
Na Mungu anaishi.
Oh yes.
liveth.
Lakini Mungu anamhitaji mtu ngangari.
But God needs a bold person.
Ndio.
Mwangalie jirani yako vizuri, mwambie hakuna kuzunguka mwaka huu.
Hakuna kuzunguka
Tell your neighbor there's no going around this year.
Kenya, ombeni sana. Hatari kubwa isiyokuwa ya kawaida.
It's very dangerous. That is bad.
Mkimuona aliyeondoka amepata nguvu,
When you the one was gone and he has back, became out is powerful.
mjue kilichoko pale ndicho kinachompa sauti.
Know what is this, what giving voice to
Kuna vitu havihitaji katiba, wala hakihitaji elimu, wala hakihitaji mahakama.
There are things that do not need constitution. They do not need law. They do not need court.
Naongea na watu wananielewa?
Very clear.
I'm talking to someone.
Eh?
Ndio.
Jamaa aliposhinda
When the man took,
walikusanyika watu wenye elimu zao, wakakusanya ushahidi lori nzima, na nikasimama nikasema haiwi.
people gathered with their knowledge. They gathered the old.
Alichosema Mungu ni hichi na hichi ndicho kitakachosimama.
Oh yes. Glory to you, Jesus.
Unaelewa vizuri?
You understand?
Ndio.
Kuna vitu havihitaji nini?
The things that do not make a good
Na Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
clap for Jesus.
Mambo ya kiroho yanahitaji kufuatwa jinsi yalivyo.
Spiritual things need to be followed up the way they are.
Sema Yesu nisaidie.
Say Jesus.
Wewe watu waache kupiga kelele. Watafute, waelekeze nguvu zao, maombi yao pale juu.
Them, prayers and power, they on top.
Pale?
They on top.
Hebu sema pale juu.
Pale juu.
Say on top.
Pale juu. Kuna kitu kibaya na kitampa nguvu aliyetoka ya kuvuruga hilo taifa.
There is something bad. And it will give power the former person to scatter that nation.
Angalia jirani yako vizuri.
Look at your neighbor carefully
Mwambie madhabahu
and tell them an altar.
ya Baali
Bali.
But
huwa haizungukwi,
Huwa haizunguki.
it's not gone around.
inavunjwa.
It is broken.
Inavunjwa.
Usipovunja inakuvunja.
Not break it, it breaks you.
Vunja inakuvunja.
Kwa hiyo Kenya kuna uozo, kuna kitu kibaya pale.
So there is something bad there on top.
Pale juu. Mkiona aliyetoka anapata nguvu ya kuvuruga taifa, mjue pale pale juu kuna shida, na anajua kilichoko pale.
It's power. Know that on top there is a problem. And they know what is there.
Kama unajua
If you know
kwamba hauna udhubutu wa kumtoa shetani kwako, usipeleke nyumbani kwako,
that there, remove your devil from your home.
kwa sababu utapata shida.
Ask God to let us pray
Tuombe sana neema ya Mungu juu ya huyu mtu.
for God's grace upon this man.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Ili nuru ya Kristo na ahadi ya Mungu juu ya hilo taifa litimizwe.
So as light, the light of on the,
Kwa sababu shetani akicontrol, mtashuhudia mambo ambayo hamjawahi kuona Kenya.
because when the devil will witness things that you've never seen at Kenya.
Sema amen. Na Kenya ni kiungo kizuri sana na ni malango ya kimataifa Afrika.
Kenya is a good recipe, and they're the gate, international gates in Africa.
Sema amina sana.
Say amen.
Tuombe Yesu Kristo makofi ya kutosha.
Make a good clap for Jesus.